Urembo na utanashati umekuwa mada ngumu kuielewa kwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Mtu kutoka miaka ya nyuma atakataa kujua hivi sasa binadamu anaweza kuongeza sehemu yoyote ya mwili wake na kurekebisha mpaka sura ili aonekane vizuri. Lakini pia mtu wa hivi sasa anaweza kukataa kuwa miaka mingi huko nyuma, katika Roma ya zamani, watu walikuwa wakitumia mkojo wa binadamu kung'arisha meno na kuosha mdomo. Ndiyo, mkojo wa binadamu. Kisayansi, mkojo wa kibinadamu una amonia ambayo ni compound ya nitrogen na hydrogen inayoweza kutumika kusafisha, na bidhaa nyingi za kusafisha vitu kama vioo siku hizi zina amonia ndani yake. Hivyo watu kutoka Roma ya zamani walilifahamu hilo na walikuwa wakipenda sana urembo na utanashati wa kung'arisha meno. Hivyo wakawa wakitumia mkojo wa binadamu, na pale wanapokosa basi walitumia mkojo wa wanyama, na kupitia mchakato huo walikuwa wakipata matokeo mazuri tu. Jambo hili lilikuwa maarufu sana kiasi kwamba mkojo kutoka nchi nyingine ulikuwa ukinunuliwa na kuingizwa Roma, kiasi kwamba mtawala Nero akauwekea kodi. Utaratibu wa kutumia mkojo kusafisha meno umetumika sana mpaka kufikia karne ya 18, lakini hivi sasa kuna bidhaa nyingi tu za kisayansi zinazofanya kazi hiyo. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Ni follow kupitia Instagram kwa jina la Justin Shedi, lakini pia kupitia ukurasa wetu wa Bongo Fasta Instagram unaofahamika kama Bongo Fasta TV.